Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo kwa upande mwingine kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza rasmi vile vilabu ambavyo vitakwenda kukutana katika michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika katika mechi za first preliminary round na second preliminary round kabla ya kwenda hatua ya makundi, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mechi zinatarajiwa kuanza kuchezwa kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 15 Septemba na tarehe 20 mpaka tarehe 22 Septemba ya mwaka huu 2024. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine timu ya soka ya Simba, Yanga Sports Club, Azam sambamba na Coastal Union ya Tanga tayari wameshafahamu wanakwenda kukutana na nani katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa sambamba na kombe la shirikisho, kwa sababu ikumbukwe kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika nchini Tanzania tunawakilishwa na vilabu viwili, Simba Sports Club sambamba na klabu ya soka ya Coastal Union kutokea Tanga, lakini katika ligi ya mabingwa tunawakilishwa na klabu ya soka ya Azam Football Club sambamba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2024 2025. Sasa kabla ya kwenda kukutangazia draw jinsi ambavyo imeweza kuchezeshwa na CAF siku ya leo, kama ni mdau wa michezo unayependa michezo nchini Tanzania na unaamini vilabu vya nchini Tanzania vitakwenda kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa sambamba na kombe la shirikisho msimu ujao, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe ni mdau unayeshabikia klabu gani nchini Tanzania, na je, katika vilabu hivi vinne ambavyo vinakwenda kucheza michuano ya CAF ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kufanya poa kuliko wenzake? Sasa tuende kazi tukafahamu vile vilabu, yani katika raundi ya kwanza, raundi ya pili vinakwenda kuwaje. Sasa fahamu kombe la shirikisho ratiba imekaa kama ifuatavyo. Simba kwa sababu yeye hachezi mechi za awali, basi fahamu kwa upande mwingine Simba yeye anakwenda kucheza mechi za raundi ya pili. Sasa ngoja tumwangalie Coastal, afu tutakuja kumwangalia Simba yeye mpinzani wake atakuwa ni nani. Sasa kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, fahamu katika mechi yake ya first preliminary round yeye atakwenda kuanza na kikosi cha timu ya soka ya FC Bravos kutokea katika nchi ya Angola, ambapo mechi ya kwanza Coastal atacheza ugenini, kisha atakuja kumalizia mechi nyingine katika uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Coastal katika mechi ya first preliminary round atakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya FC Bravos kutokea Angola, na kama Coastal akifanikiwa kushinda sasa katika mechi za raundi ya pili atakwenda kukutana na FC Lupopo, ambapo ikumbukwe Lupopo ni klabu kutokea DR Congo, ambapo FC Lupopo wao hawatocheza mechi hizi za first preliminary round kama klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kama Coastal akishinda dhidi ya Bravos mechi yake ya raundi ya pili ataanzia nyumbani, kisha atakwenda kumalizia ugenini dhidi ya FC Lupopo kutokea DR Congo. Lakini kwa upande wa kombe hilo hilo la shirikisho, mnyama Simba Sports Club kwa sababu yeye atasubiria mechi za first preliminary round zichezwe, basi fahamu yeye Simba anamsubiria mshindi kati ya Uhamiaji Football Club kutokea visiwani Zanzibar, ambapo Uhamiaji wote tunafahamu ni klabu kutokea pale visiwani Zanzibar, lakini atakwenda Uhamiaji yeye anacheza dhidi ya klabu ambayo itashinda kombe la FA pale Libya, ambayo mpaka sasa kwa mujibu wa CAF hawajaweza kuitambua, lakini mshindi wa kombe la FA pale nchini Libya ambalo bado halijaweza kuchezwa katika hatua ya fainali, basi ni moja kwa moja atakwenda kukutana na Uhamiaji. Kwa hiyo Simba yeye anamsubiria mshindi kati ya Uhamiaji ama mshindi wa kombe la FA pale nchini Libya. Kwa hiyo Simba mechi yake ya kwanza ataanzia ugenini, kisha atakuja kumalizia nyumbani, na kama Simba yeye akishinda mechi yake ya second preliminary round, basi moja kwa moja anakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa CAF ndio ratiba jinsi ambavyo imekaa kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika na upande wa kombe la shirikisho, ambapo tayari Simba ameshamfahamu mpinzani wake, tayari Young Africans ameshamfahamu mpinzani wake, Coastal alkadhalika na klabu ya soka ya Azam wameshawafahamu wapinzani.